Tusaidia huwa anatuletea neno, huwa anatuletea neno. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, na nisema ile andiko mara nyingi sana, Matendo ya Mitume ile sura ya 20 mstari wa 32, anasema niwaweke katika mkono wa Bwana, niwaweke katika mkono wa Bwana kwa neno la neema lenye kuwajenga na kuwarithisha baraka hao walio miongoni mwa hao waliotakaswa. Unaona, anasema nawaweka katika mikono ya Bwana kwa neno la neema. Unaona, neno la neema, neno la uwezesho, ambalo hili neno linatujenga. Linatujengaje? Ina maana kuna maeneo katika maisha yetu hayako vizuri, tunahitaji msaada wa neno la Mungu litujenge, lituhekimishe, litupe ufahamu, ili kwamba tuweze kufanikiwa katika yale maeneo ambayo hatujafanikiwa. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja, maana yake lina kazi mbili: kutujenga, lakini pia kutupa kile ambacho tunatakiwa tukipate, kwa sababu hauwezi kukipata pasipo neno kutangulia. Biblia inasema pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika kingefanyika. Ina maana vyote unavyoviona havijafanyika pasipo neno. Maana yake kumbe cha kwanza ni neno, alafu cha pili hilo neno linatupa portion zetu, linatupa stahiki zetu, linatupa urithi wetu, vile ambavyo tumeahidiwa tunatakiwa tuvipokee. Kwa hiyo ndio kazi kimsingi ya neno la Mungu linapokuja katika maisha yetu. Sasa tunapokuwa tunasimama kama hivi, tunakuwa kama wapanzi. Mpanzi ni mtu anayepanda, na anapokuwa anapanda kuna sheria ya kupanda iko hivi. Biblia inasema panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, maana hujui ni ipi itakayoota. Kwa hiyo ndio maana mtu anayepanda hataki kukata tamaa kuto kupanda, kwa sababu huwezi jua ipi itaota. Na sisi audience tuliokuja kusikiliza, maana yake sisi ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. Ambao sasa huo udongo kuna wengine ambao wapo ndani ya nyumba ya Bwana au wapo kwenye mkutano au kwenye kusanyiko au kwenye semina, ambao wengine ni njia, yaani mioyo yao imekaa kama njia, wengine mioyo yao imekuwa kama mwamba, wengine mioyo yao imekuwa kama miba. Kwa ile mbegu inapoanguka sasa inashindwa kuota au haimei kama inavyotakiwa imee. Kwa nini? Kwa sababu namna ya maandalizi, namna ulivyojiweka, namna ulivyojiposition, namna jinsi ulivyo. Na ndio maana ni vizuri nilikwambia siku moja kwamba usiridhike tu unaposema hivi au unapoona hivi, nimeenda kanisani hata sijaelewa chochote kabisa, sijaelewa. Yaani hata sijaelewa mhubiri alichohubiri, hata sijui ameongea nini, yaani sielewi chochote. Nikasema usichukulie poa, usiridhike katika hiyo hali. Kwa nini? Kwa sababu adui huwa siku zote angetaka wewe usielewe ili ubaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ili ubaki tu yule yule, kwa sababu Mungu anapoleta kitu lengo lake akusogeze hatua moja akupeleke hatua nyingine. Ndiyo maana ya Mungu kuja. Maana yake anakuja ili akutoe hatua moja akupeleke hatua nyingine. Ndiyo makusudi ya Mungu siku zote. Na kama iko hivyo, maana yake lazima uvae nia hiyo sasa, kwamba haiwezekani mimi ndani ya siku 30 baki tu yule yule. Hapana, lazima kuna kitu kiongezeke kwenye maisha yangu, hata kama sio vingi, lakini lazima nitoke na kitu, lazima kitu kiongezeke. Nini? Kwa sababu Mungu anakuwa amekusudia maongezeko kwa mtu husika. Hebu sema amen. Hebu nisome maandiko haya yanayohusu mpanzi, yatatuelekeza kule ambako nataka tuendelee. Kuna mahali tunakwenda, lakini tunapitia kwenye lango la mpanzi. Tunapitia hapo, njia yetu ni mpanzi, lakini itatupeleka mahali ambapo Mungu anataka tufike leo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 13, Mathayo ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9, nisome. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi. Hebu sema wakamkusanyikia makutano mengi. Hebu sema wakamkusanyikia makutano mengi. Vizuri sana. Hata akapanda katika Mashua akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Mstari wa 3, akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Anaelezea mpanzi, maana yake anajielezea yeye. Anasema yeye alitoka nyumbani kwake anaenda kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yeye ni mpanzi, ametoka nyumbani kwake, ameacha familia yake, ameacha watu nyumbani mwake, ameamua kwenda, lakini anaenda kupanda, anaenda kupanda. Biblia inasema makutano wakamkusanyikia. Hao makusanyiko sasa, hao watu waliomkusanyikia sasa, maana yake kuna kitu anataka apande ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema akawaambia mambo mengi kwa mfano. Akatoka kwenda kupanda. Mstari wa 4, na alipokuwa akipanda mbegu nyingine zilianguka karibu na njia. Kwa hiyo katika kupanda kwake sasa, bahati mbaya sana nyingine zimeanguka kwenye njia, ila hakuacha kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hii kwanza inatuonyesha kwamba hata kama umechukua mbegu zako na ukaenda ukapanda, hazijaleta matokeo uliyotakiwa au uliyokusudia, usiache kupanda. Maana yake usikate nini? Tamaa. Eti kwa sababu unajua nimeenda nimefungua kanisa sijapata washirika, kuanzia leo na acha mambo ya utumishi. Au leo hii jamani, nimefungua biashara yangu lakini naona hakuna mtu ambaye ananunua, kuanzia leo sifanyi biashara tena. Unaona, ya kwanza tunaona anapanda mbegu lakini hachoki huyu mpanzi, lakini nyingine bahati mbaya zikaanguka kwenye njia. Hivyo vitu vitegemee kwenye maisha.
Amen.
Unaweza kuwa umejazwa Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, na Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Maandiko yanasema waziwazi kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, Roho wa Mungu alikuwa juu yake, amempaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Maana yake ana upako wa kuhubiri, lakini bado anapotupa mbegu zake, anapopanda mbegu zake, nyingine zinaanguka kwenye njia. Unaona, zinaanguka kwenye njia, na ana upako. Roho wa Bwana yuko juu yake, amemtuma kuhubiri Injili, lakini kuna maeneo ambayo atahubiri Injili haitaleta matunda, haitaleta mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kumbe tunafundishwa kwamba kuna mahala unaweza ukenda ukahubiri Injili na isilete matunda, lakini umelipa gharama. Maana yake umekodi vyombo, maana yake umekusanya matangazo kadha wa kadha, umeyaweka kila mahali, maana yake umetangaza kila mahala, kwenye redio, kwenye TV, alafu mwisho wa siku hakuna anayeokoka, hakuna anayekuja. Hicho kitu kinawezekana kabisa, hicho kitu kinawezekana kabisa. Hiyo kwanza anatuonyesha hivyo. Kwa hiyo tunaona nyingine mbegu zake zikaanguka kwenye njia. Hebu sema kwenye njia.
Kwenye njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako usikate tamaa.
Usikate tamaa unapoona mbegu zako ulizopanda zimeanguka kwenye njia.
Unapoona mbegu zako ulizopanda zimeanguka kwenye njia. Kwa kawaida zikianguka kwenye njia watu wanazikanyaga. Unaona, watu wanazikanyaga na ndege wanazila, kwa sababu njia ni mahala wanapita watu. Unaona, kwa hiyo zitakanyagwa. Kwa hiyo usijisikie vibaya zikanyagwa, usilaani, usikasirike, usizile. Ona tu kwamba ni kazi ya mpanzi. Siachi kupanda kwa sababu kuna za kwanza zilianguka kwenye njia. No, naendelea kupanda. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na alipokuwa akipanda mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Mstari wa 5, nyingine zikaanguka kwenye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, zikaota haraka, zikaota haraka kwa kukosa udongo wenye rutuba. Unaona, zikaota haraka, zikaota haraka kwa kukosa udongo wenye rutuba, maana yake zikafa. Lakini nyingine zimeanguka, tunaona zimeanguka kwenye nini? Kwenye mwamba. Tunaona mara ya kwanza zinaanguka kwenye njia, hola, maana yake hajapata kitu mwaka huo. Mara ya pili zinaanguka kwenye mwamba, hayo pia zinaacha matumaini kidogo, zinaota, lakini sasa hazina mizizi, Haziwezi kuendelea, zinakufa. Unasema jamani, da, nilianza kabisa nikaona kabisa na hope kwamba oh, hii biashara sasa, hili jambo sasa linaenda. Ghafla unashangaa linapotea, piu, unakata tamaa, unasema jamani, Mungu wangu itakuwaje, itakuwaje? Kumbe ni kawaida. Hebu sema hiyo kitu ipo.
Hiyo kitu ipo.
Vizuri sana. Ule mstari wa 6, mstari wa 5, nyingine zikaanguka kwenye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, zikaota haraka kwa kukosa udongo wenye kina. Lakini jua lilipozuka ziliungua. Kwa nini? Kwa sababu zimekosa kina, zimekosa mizizi, zikaungua. Dhoruba ilipotokea, shida ilipotokea, Biblia inasema zikaungua na kuwa kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Maana yake jambo limepotea. Mstari ule wa 7, nyingine zikaanguka kwenye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Unaona, nyingine zikaanguka kwenye miiba. Mara ya tatu, unaona, mara ya tatu. Mara ya kwanza amekosa, mara ya pili amekosa, lakini hakati tamaa, hachoki, anaendelea tu, anaendelea kupanda kwa sababu anajua lazima nipande, mimi ni mpanzi. Kwa hiyo kupanda ni sheria, ni lazima nipande. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mpanzi. Tunaona mara ya tatu anapanda, zingine zinaanguka kwenye miiba. Zinaanguka kwenye miiba. Ile miiba ikazisonga, alafu baadaye zikashindwa kuzaa chochote, zikashindwa kutokea chochote, amepoteza. Mara ya nne, tunaona mara ya nne, mstari wa 8, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri. Hebu sema udongo mzuri.
Udongo mzuri.
Zikazaa moja 100. Unaona stage ya kwanza, moja 100, moja 60, moja 30. Na zenyewe kwenye udongo mzuri nazo zina matabaka. Tunaona kuna moja ikazaa 100, nyingine ikazaa 50, nyingine ikazaa 50. Unaona zina matabaka nazo, zina matabaka nazo. Anasema mwenye masikio na asikie. Unaona ana hapo mwisho anamalizia mwenye sikio na asikie. Maana lazima kuna kitu kujifunza. Maana kuna kutega sikio ujue hii anamaanisha nini, anaongea nini, nini ambacho kipo kwenye maisha yangu leo. Kwa sababu nimemfuata Kristo. Tunamwona huyu ni mpanzi. Yesu anajizungumza yeye mwenyewe. Amepanda mbegu, nyingine zina kwenye njia, nyingine kwenye mwamba, nyingine, maana hizo zote ambazo zina kwenye njia amepoteza hapo. Kwenye mwamba amepoteza hapo. Kwenye miiba amepoteza hapo. Nyingine zina kwenye udongo mzuri. Biblia inasema ingalau nyingine zikazaa 100. Lakini kabla hajazaa 100 alianza kupata kwanza 30. Akasema ehe, ingalau kidogo kuna ahueni. Mara nyingine ya pili, mwaka wa pili akaona kuna 60, akasema wow. Ile mara ya tatu zikawa 100. Kwa nini? Maana yake akafanikiwa. Kwa hiyo tunaanza kupata picha kwamba Biblia inaposema kwamba mwaka ule Isaka alipanda mbegu, alipanda mbegu akapata vipimo 100 kwa kimoja. Kwa lazima tuwe na picha hiyo sasa, kwamba huyu sio kwamba tu alienda akapanda akaibuka kidedea. Kulikuwa kuna kustruggle kwa aina fulani mpaka akafikia pale, kwa sababu alikuwa na vision. Kikubwa ukianza kitu lazima uwe na vision, uwe na maono. Unapoanza biashara ya nyanya lazima uwe na maono na hiyo biashara. Usipokuwa na maono na hiyo biashara, maana yake ikileta shida umefeli. Lakini mtu mwenye maono na kitu, kwa sababu maono lazima yatimie, maono lazima yatapita kwenye msukosuko, maono lazima yatajaribiwa, maono lazima yatakutana na vitu vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu maono yake yamesimama, watu wanasema wow, amefanya vizuri. Hakuanzia hivyo, hakuanzia hivyo. Kuna kuanguka kwingi, kuna kushindwa kwingi, kuna kumesa kwingi, lakini hakukata tamaa kwa sababu ana vision, ana maono. Kuna mahala picha anaiona, kuna picha anaiona ambayo anasema lazima iwe ile, hata kama imekosea lazima iwe ile. Kwa nini? Kwa sababu ana maono, na hicho ndicho kitakachomfanya huyo mtu sasa aweze kufanikiwa. Hebu sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo unaona huyu ni mpanzi.
Anapanda mbegu. Kwa hiyo hapa sisi tuko tunapanda mbegu. Ndiyo maana sasa usikate tamaa ukasema hivi, mimi bwana sifungi na kuomba tena, kwa sababu nishafunga mara ya kwanza ikashindikana, mara ya tatu siombi tena. Haiwagi hivyo. Haiwagi hivyo. Yeyote anayetafuta huwa hakati tamaa kutafuta. Hata Waswahili wanasema aliye mshindani, yani unapotaka uwe mshindani lazima ukubali kushindwa. Kuna wakati utashindwa ili baadaye ujitafute, ujue umekosea wapi, umeshindwaje, ili kesho uwe mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kushindwa kwako leo haimaanishi kwamba wewe hauna nafasi au sio mtu mzuri. Wewe ni mtu mzuri tu. Mfano mzuri, wakati tunasoma shule, kuna ambao walikuwa wanapata A, wanapata nafasi ya kwanza, na kuna ambaye darasani alikuwa anapata nafasi labda ya pili kutokea mwisho, au ya tatu kutokea mwisho, au ya tano kutokea mwisho. Tukija kwenye uhalisia wa maisha, yule aliyefeli shule ndiyo bosi, ana viwanda hapa mjini. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Kushindwa haimaanishi wewe huna akili. Watu wengi huwa tuna define akili ni kuwa msomi, ni kwenda shule. No, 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 no. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio definition ya akili. Hiyo sio definition ya akili. Kwamba ana akili kwa sababu ni profesa, ana akili kwa sababu ana PhD. No, no, no. Anaweza kuwa hana PhD ila ana akili kuliko aliye na PhD. Kwa sababu PhD maana yake ni taarifa ulizozikusanya za watu umeziweka kichwani ambazo haziwezi kusaidia, lakini kuna mtu ambaye anajua afanye nini ili aweze kuwa nini. Maana yake hiyo ndio akili tunaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haimaanishi kwamba usisome, usikatishe tamaa kwenye kusoma. Soma iwezekanavyo, maana hapo ndiko patakufanya uinuke na uende mahali na ujue vitu na ujinga uondoke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tumeona swala mpanzi ni kupanda. Sasa kwa kawaida kupanda ni sheria. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 6. Tunaangalia hapo kupanda, ndio maana nimekuonyesha mpanzi anapanda ila hachoki katika kupanda, kwa sababu Mungu hazihakiwi. Chochote apandacho mtu lazima atavuna. Lazima atavuna. Chochote anachopanda mtu huwa atavuna. Ila tu katika kupanda kuna namna mbili au kuna sehemu mbili ambazo ni muhimu kuwa makini unapokuwa unapanda. Kuna kupanda katika roho na kuna kupanda katika mwili. Hiyo ndio jambo ambalo watakiwa kulizingatia katika kupanda. Lakini kwa hakika kabisa Mungu huwa hazihakiwi. Chochote anachopanda atavuna. Tuangalie kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 7 hadi ule wa 10. Nitarukaruka kidogo vipande vipande. Wagalatia ile sura ya 6 mstari ule wa 7. Anasema hivi, nianze mstari wa 6. Mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake, yani mkufunzi wake, katika mema yote. Hebu sema mwanafunzi amshirikishe mwalimu wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu atavuna. Hebu sema atavuna. Hebu sema atavuna. Chochote unachopanda utavuna. Chochote unachopanda utavuna. Hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria katika ulimwengu wa roho, kwamba chochote kile ambacho unapanda, maana yake kuvuna utavuna tu. Ule mstari wa 8 anasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Maana yake sasa anajaribu kuelezea kwa habari ya utaratibu wa kupanda, kwamba unapokuwa unapanda ni vizuri kuwa makini. Ni vizuri kuwa makini. Je, unapanda katika mwili? Basi utavuna katika mwili. Je, unapanda katika roho? Basi utavuna uzima wa milele. Tumeona awali mpanzi anapanda mbegu zake, Ila alikuwa haangalii. Alikuwa haangalii anapopanda. Kwa hiyo alikuwa anapanda tu. Kwa hiyo matokeo yake nyingine zikaanguka kwenye udongo, nyingine zikaanguka kwenye mwamba, nyingine kwenye njia, nyingine kwenye miba. Lakini alikuwa anapanda. Lakini tunamwona Mtume Paulo anasema kwamba chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na anasema yeye apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Yeye apandaye katika mwili atavuna. Haimaanishi kwamba ukipanda katika uharibifu utavuna, utavuna lakini uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na yeye anayepanda katika roho atavuna, lakini atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo maana yake unapokuwa unapanda ni vizuri kujua unapanda wapi, unapanda eneo gani, mlengo upi. Kwa nini? Kwa sababu kuna maeneo mawili tu ya kupanda. Katika mwili unavuna uharibifu, katika roho unavuna uzima wa milele. Sasa kuna watu wanaoonekana ni wazuri katika mambo ya mwili. Kuna watu huwa wanaonekana ni wazuri katika mambo ya mwili. Hebu tuangalie ule mstari wa 9, anasema hivi: tena usichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa wa jamaa ya waamini. Anajaribu kuelezea kwa habari ya kupanda. Mstari wa 11 anasema tazameni niandikavyo kwa herufi kubwa, niwaandikiavyo kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Mstari wa 12, wote watakao kuonekana ni wazuri, wote wanaotaka au watakao kuonekana wazuri. Kuonekana wazuri maana yake ni nini? Anasema wale watu ambao wangependa sifa, wasifiwe na watu wote, waonekane wazuri, hawezi kugombana na mtu, hana neno na mtu, yani yuko smart kwamba mimi bwana sina ugomvi na mtu. Yani kila mtu anataka kumuona kwamba ni mtu mzuri. Huwezi kumpendeza kila mtu duniani, hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wala usivunjike moyo kabisa kabisa, usivunjike moyo eti kwa sababu hujampendeza mtu fulani. Kuna wengine ambao wanatamani wapendeze, lakini kwenye kitu ambacho sicho. Maana kwenye jambo ambalo halina msingi wa kuweza kupendezwa kwa namna hiyo, halina. Kwa hiyo unapoamua kufanya kile ambacho Mungu anakusudia ufanye, unaweza kuwa na maadui wengi sana. Ndio maana Mtume Paulo alikuwa na maadui wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ameacha yale alikuwa anayafanya mwanzo. Kwa hiyo akawa na maadui wengi ambao walikuwa wanafikiri huyu ndio mkombozi wetu, anajua Torati, anajua sheria, anaweza kutuzuia, akaingia kwa watu walokole, afu leo ameungana nao tena. Akawa na maadui wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena mstari wa 12. Wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa, na kusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba, kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Amemaliza Mtume Paulo. Anasema wasije wakauziwa, wasije wakachukiwa kwa ajili ya msalaba. Maana yake wanawapendeza watu wote, lakini hawaangalii lengo. Lengo la msalaba ni nini? Lengo la msalaba ni nini? Hawaangalii hicho. Wanachoangalia kwamba nisigombane na huyu, nisigombane na huyu, nisigombane na huyu, lakini haangalii kwanza benefit. Faida ni nini? Ni msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hao sasa ni wale ambao ndani yao wanaonekana ni watu wazuri katika mambo ya mwili. Namba moja, wana uzuri kwa mambo ya mwili. Wana uzuri kwa mambo ya mwili. Maana yake wameonekana kwa mambo ya mwilini. Maana yake wanaonekana kwa mambo ya mwilini, ni wazuri kwa mambo ya mwilini. Lakini namba mbili yake, maana yake ni vizuri sasa kuwa mzuri kwenye mambo ya rohoni. Hao ni wale ambao wanawekeza kwenye mambo ya rohoni. Kwa hiyo ili uonekane mzuri kwenye mambo ya mwilini, maana yake wekeza kwenye mambo ya mwilini. Utaonekana mzuri, mtu mwema na mtu ambaye wa watu, unapendwa na watu wote. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeamua kuwekeza katika mwili. Lakini unapotaka kuwa mzuri kwenye mambo ya rohoni, maana yake lazima uwekeze kwenye mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sisi hapa sasa siku 30 tunawekeza. Huu ni uwekezaji unaofanyika. Kuna kuna jambo linaendelea, Uwekezaji unaendelea. Mungu anawekeza vitu. Vinaweza visikusaidie leo, lakini kuna mahala unapopaendea ambapo patakuwa hakuna, utakuwa na akiba, utakuwa na neno ambalo litakufanya uvuke kwenye hilo eneo na uweze kufanikiwa. Kwa hiyo tuko hapa kuwekeza, tunawekezwa. Mungu anawekeza vitu ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu. Unaweza kuona hakina maana leo, unaweza kuona kana kwamba hiki cha nini leo, unaweza kuona hiki kwa nini kisikie leo, lakini kumbe Mungu anawekeza, kwa sababu Mungu hafanyi kitu kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote anachofanya anakuwa na makusudi maalum. Kwa hiyo ni vizuri kama unatamani kuwa mzuri kwenye mambo ya rohoni, wekeza kwenye mambo ya rohoni. Kufunga na kuomba ni kuwekeza kwenye mambo ya rohoni. Kujifunza neno la Mungu ni kuwekeza katika mambo ya rohoni. Kuamua kujidhiri mbele za Bwana ukamtii Mungu kwa habari ya kufunga, kuacha kula. Ni kweli una sababu zote za kufanya ule, lakini unaamua kuacha kwa ajili ya Bwana, maana yake unawekeza. Maana yake kuna saa hicho kitalipa kwenye maisha yako. Hebu sema amen. Na ni maombi yangu Mungu akutimizie yale yote kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa nini ufanye? Unaweza kuandika hiyo point. Nini ufanye ili uweze kufanikiwa? Nini cha kufanya au nini ufanye ili uweze kufanikiwa? Kumbuka Mungu anatufundisha ili tupate faida, maana yake tufanikiwe. Sasa nini cha kufanya ili uweze kufanikiwa? Ili upate kufanikiwa, kuna mambo ya muhimu ya kuweza kufanya. Kuna mambo ya muhimu ya kuweza kufanya kama kweli unataka kufanikiwa. Na mimi naamini kila mmoja huwa anataka kufanikiwa. Kila mmoja. Hakuna mtu hata yule ambaye bado hajafanikiwa naye ndani yake anapenda afanikiwe, ila inawezekana hakujua afanye nini ili aweze kufanikiwa, hakujua atende nini, atende kwa namna gani ili aweze kufanikiwa. Wakati mwingine unajua namna ya kufanikiwa kwangu na njia ambazo nimezifuata au namna nilivyofanya inaweza isiwe namna atakayofanikiwa mtu mwingine. Ndio maana kuna wakati jambo lile lile ambalo wamefanya wengine wakafanikiwa na wewe ukalifanya, unapo apply njia zile ambazo wamefanya wakafanikiwa, wewe kwako zinaweza zikashindikana, zinaweza zikagoma. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana namna yake. Wakati mwingine Mungu anaruhusu sasa ukosee. Katika kukosea ili akufundishe. Ndio maana tunaona mpanzi mara ya kwanza na mbegu zake anapanda, ila zinaanguka kwenye njia. Habaki tu akiwa hivyo, lakini anachukua hatua nyingine, anapanda tena kwenye mwamba. Hilo ni somo anajifunza. Mara ya tatu anapanda tena kwenye miiba, lakini hii ya mara hii ingalau imeota, ile imesongwa tu na miiba, kuna kitu anajifunza. Mara ya nne anapanda mbegu zake, anaona wao, imezaa 30, ingalau imezaa 30, anajifunza pale. Anapanda tena inazaa 60, anasema wow, kumbe inawezekana. Anapanda tena inazaa 100, anakuwa pale kileleni. Ila akiangalia alikotoka, maana yake amejifunza, hawezi kurudia kosa, hawezi kukosea tena. Kwa nini? Kwa sababu amejifunza. Kwa hiyo uwe na uhakika, maana yake ana strategy ambazo zinaweza kumfanya asishuke chini tena. Kwa nini leo hii watu wanafanikiwa, anakuwa pale juu alafu anashuka chini? Ushakujiuliza kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanafanikiwa, sio vu amefanikiwa, yuko pale juu. Alafu baada ya miaka miwili, miaka mitatu anapotea kwenye ulimwengu. Anapotea kabisa, unasema hivi mbona kama fulani fulani na fulani fulani alikuwa amefanikiwa sana, imekuwaje amepotea?
Kwa nini? Kuna mahala amekanyaga kaporomoka. Kwa nini? Hana experience. Makosa au kukosea huwa kunatengeneza experience. Bwana Yesu asifiwe. Mahala ambapo upo leo, kama umeweka alama, kesho ukirudi hapo utajua umekosea njia. Kwa nini unajua umekosea njia? Kwa sababu unajua hapa nilikuwepo mwaka jana, imekuwaje mwaka huu nipo? Ina maana nimekosea njia. Kwa hiyo huyu mtu ni rahisi kujisahihisha. Huyu mtu ni rahisi kutengeneza, maana yake akishafika pale juu anajua njia ya kuanguka ikoje, wanaoanguka inakuwaje. Kwa hiyo akianguka basi kuna jambo fulani ambalo limefanyika, lakini hawezi kuanguka mtu namna hiyo. Hata akianguka hawezi kuanguka chini pwa, ataanguka atashika mkono chini, alafu ataamka, atajitengeneza, alafu anaenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna foundation, kuna vitu Mungu amemsaidia. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukufanikisha mtu yeyote, kumbuka tunalenga kufanikiwa, ndio lengo la Mungu. Anataka kanisa lake lifanikiwe kifedha, lifanikiwe kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake lifanikiwe, na ndio maana Mungu anayaleta haya ili kwamba ujue unapoanza sasa kwenda katika mafanikio, maana yake una vitu, una zana, una vitu ambavyo unajua kabisa, kumbe kuna hiki, kuna hiki. Unaona, maana kwa tumeona kumbe kuna mianzo ambayo tumeipokea. Hii mianzo hii ni mibaya. Kwa hiyo tayari una arati ndani yako kwamba kuna mianzo fulani fulani inanifelisha. Kwa hiyo unapoona kuna ule, unajitoa kwenye ule mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaona jinsi ambavyo kwamba kwa nini Mungu akufanikishe. Mungu anakufanikisha ili uwe na utoshelevu. Unajua kumbe lengo ni mimi kuwa na utoshelevu. Kumbe lengo la Mungu ni kwamba niache urithi kwa wengine. Kumbe niwe na mguso kwa watu wengine. Ili kwamba kazi ya Mungu iweze kufanikiwa. Kwa hiyo tayari unakuwa unajua hayo sasa, na ndio maana inakuwa rahisi kwako kuweza kufanikiwa. Ukitaja hela, shetani anachanganyikiwa kabisa. Nyie tajeni tu mapepo. Mapepo siku hizi tumeshachangamka. Nyie tajeni tu mapepo bwana, hela za kazi gani? Hapo ndio utajua kwamba hela sio jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe tumeona hayo mambo sasa kwamba kumbe kwa nini nafanikiwa? Nafanikiwa ili iko hivi. Kwa hiyo tayari unakuwa na ufahamu. Unakuwa na ufahamu. Kwa hiyo kwako inakuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu tayari una misingi ya kutosha. Una misingi ya kutosha ambayo inakusaidia kwamba kumbe lengo, njia ya kufanikiwa ni ipi? Nifanye kazi. Unaona? Ili Mungu abariki kazi ya mikono yangu. Kwa hiyo maana yake sasa tayari huyu mtu anapoinuka, maana yake kuna mahali alipotokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ufanikiwe au ili upate, nini cha kufanya au nini ufanye? Namba moja, uyashike mausia ulioaswa. Uyashike mausia au mawaidha ulioaswa na Bwana. Maana kuna vitu Mungu anakuambia vishike hivyo, vishike, usiviache tu. Unapotaka ufanikiwe, vishike yale mausia ambayo umehusiwa na Bwana. Namba mbili, uende katika njia zake. Kila jambo unaliona lina njia, lina njia. Ndio maana tuliomba Mungu akuonyeshe njia zake. Kuna namna ambavyo Petro alifanikiwa kwa sababu Mungu alimpa njia ya kufanikiwa. Njia ya Petro haikuwa njia ya Paulo. Mungu alimpa Paulo njia yake.
Kwa lazima uende katika hiyo njia. Lazima uende katika hiyo njia. Lakini jambo la tatu, uzishike sheria zake. Uzishike sheria zake. Ushike amri zake. Ushike hukumu zake. Na ushike shuhuda zake kama ilivyoandikwa katika Torati. Maanake ni vizuri kushika sheria zake, amri zake, hukumu zake na shuhuda zake. Kila jambo lina sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka ufanikiwe kiuchumi, uwe na fedha, zipo sheria zake. Hauendi tu ukaenda ukapiga magoti ukaomba afu ikaishia pale. No. No. Lazima ushike sheria. Kuna sheria zake, lazima uzishike. Wewe kama ni mfanyabiashara, kuna sheria ya biashara. Wewe kama ni mfanyakazi, kuna sheria ya kufanya kazi. Kama unataka kufanikiwa. Ila kama unataka tu kuwa kama fani, maana yake wewe ishi tu na kujisikia. Lakini kama unataka ufike mbali, maana yake lazima uzifuate au ushike hizo sheria. Ndiyo maana leo hii ukiajiriwa kazini, ziko sheria za kazi. Kufika kazini ni saa 2, kutoka kazini ni saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo kazini kuna hili na hili na hili, hizo ni sheria. Hauwezi wewe kwenda umeajiriwa mahala na ukafanya unavyojisikia, unaingia kazini unavyojisikia, watakufukuza. Na inawezekana kweli ulimuomba Mungu akakupa hiyo kazi. Kumuomba Mungu akupe hiyo kazi haimaanishi usishike sheria, haimaanishi usifuate hizo sheria. Hapana, haimaanishi hivyo kwamba kwa sababu Mungu yeye ndo amekupa hiyo kazi. Amani, msianze mimi Mungu ndo amenipa hii kazi. Nyinyi wengine hapo mmepata, inawezekana mlipata mnaenda kwa mganga wa kienyeji, alafu sheria wanakufukuza na kwamba Mungu amekupa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ufuate zile taratibu. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa, haya mambo matatu ni ya muhimu sana. Shika mausia ulioaswa na Bwana. Maana yake shika yale mausia. Kuna mausia wanakuambia mwanangu au kijana au binti. Ndiyo maana utaona kwa mfano, hii haipo siku hizi, lakini zamani wamama, wazazi wa zamani wanapokuwa wanamuoza binti yao, wanazungumza naye, wanampa usia, wanampa mausia, mwanangu, ndoa iko hivi, nenda kule uishi hivi, msikilize hivi, fanya hivi. Ndio maana ndoa zile zilikuwa zinadumu. Leo hii hakuna watu wa mama wenye akili, watu wazima wanaoweza kurithisha hiyo knowledge kwa mabinti zao wa kike, haipo. Leo hii watu wanaangalia, wanashinda kwenye Instagram, kwenye wanaperuzi, ndio vitu wanakuja na vitu artificial aviingize kwenye ndoa, ndoa inagoma. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu haviwezi kuingia, haviwezi kwenda humo. Kwa hiyo nini? Mausia. Wamekosa mausia, wamekosa mtu wa kuwahusia, wa kuwapa mawaidha ili ufanikiwe kwenye njia nenda. Ndiyo maana utaona tutamwangalia mtu kama sample hapa kwenye Biblia ambaye anaitwa Suleiman. Suleiman kabla hajatawazwa awe mfalme, baba yake Daudi alimweka chini, akampa mausia, akamwelezea, akamwambia Daudi, akamwambia mwanangu, sikiliza, kama ukienda katika njia za Bwana, maana yake Mungu atalitimiza neno ambalo ameniahidi kwamba hatakosa mtu wa kuwepo kwenye kiti cha ufalme aliyezaliwa kwenye viuno vyangu. Lakini pia kuna huyu Ahabu, Yoabu. Ni vizuri kwenda naye vizuri Ahabu, akamwelezea kabisa Ahabu ni mtu wa namna gani, yukoje, na fulani na fulani, hawa watendee kwa akili. Hayo ni mausia. Hauwezi kukosa upinzani kwenye jambo lolote. Na usiwaze tu kwamba kwa nini mbona amenipa hii kazi, mbona jamani kuna fulani na fulani wangeniondolea hawa, hawaondolei wale, ila amekupa akili, amekupa mausia ya namna ya kuishi nao na kuwatendea kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuyashika mausia kama unataka kufanikiwa. Lakini jambo la pili nimesema uende katika njia zake. Maana yake ziko njia ambazo Mungu atakuelekeza, pita hapa. Usijisikie, usilazimike. Unajua mimi sijafundishwa hivi darasani, chuo cha Biblia naenda hivi. Mungu atakwambia siongelee mambo ya chuo cha Biblia hapa. Siongelee mambo ya darasani hapa. Naongelea nini? Kwa sababu mimi ndio nataka uende kwa njia hii. Au unajua mimi babangu hajawahi kuniambia chochote kwa habari hii. Mbona mimi ndio nataka hivi. Maana yake nenda katika hiyo njia kama kweli unataka kufanikiwa. Lakini jambo la tatu naona, shika sheria zake, amri zake, hukumu zake na shuhuda zake. Maana yake vyote lazima viwe katika kama unataka kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, maana yake kufanikiwa tunapokuongelea hapa ni utimilifu wa neno la Mungu kwenye maisha yako. Kila unayemuona hapa yupo na Mungu amemweka ili neno la Mungu litimie kwake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ile 105 mstari wa 19, anasema hata kuadia kwa neno la Bwana, hata wakati wa kuadia kwa neno la Bwana, ahadi ya Bwana ilijaribu. Unaona, kumbe kila mtu unayemuona yupo kwa ajili ya kutimiza, yupo kwa ajili ya kufanya neno la Bwana litimie kwenye maisha yake. Maana yake lile kusudi la Bwana ambalo amekuita kwalo inatakiwa litimie. Hasa ili liweze kutimia, haya mambo niliyoyatamka yanaleta utimilifu wa neno la Bwana au ahadi yake kwako au kwenye familia hiyo au kwenye taifa hilo. Maanake ahadi ya Bwana iweze kufanikiwa, neno la Bwana liweze kufanikiwa. Haya mambo ni muhimu sana. Kwenye nafasi uliopo kuna mambo ambayo Mungu anataka uyatimize. Mungu anapokupa nafasi ya kuishi, mara nyingi watu wanapoongelea nafasi watu wanaangalia cheo. So mimi sina maana na cheo, japokuwa cheo nayo pia ni nafasi. Lakini Mungu anapokupa nafasi ya kuishi katikati ya hiyo jamii, Mungu anapokupa nafasi ya kuwa hai, Mungu anapokupa nafasi ya kuwa na afya njema, Mungu anapokupa nafasi ya kwenda shule ukasoma, Mungu anapokupa nafasi yoyote ile, ona chochote ulichonacho chema ni nafasi Mungu amekupa. Kwa hiyo uwe na uhakika kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa, Mungu anataka atimize mpango wake. Mungu anataka atimize mpango wake. Kwa hiyo kwenye nafasi uliopo kuna mambo ambayo Mungu anataka uyatimize kupitia wewe kuwepo kwako kwenye hiyo nafasi. Ndiyo maana unapoamka asubuhi lazima umwambie Mungu nakushukuru, ili mradi umeniamsha nikiwa na afya njema, najua umeniweka kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo kuna kusudi, kuna jambo wataka utimize, niko tayari, nitumie upendavyo. Niko tayari, niambie unachotaka nifanye, niko tayari. Maana yake maisha yako yatahama kuendeshwa na mitandao ya kijamii, kuendeshwa na taarifa unazozipata nje, kuendeshwa na hali ambayo imekuzunguka ya kimaisha. Maana yake Mungu ataingilia kati. Maana yake hali ya kimaisha haitakufanya wewe ukate tamaa kuishi. Kwa nini leo hii kuna watu wengi wanakata tamaa? Kwa sababu wameruhusu waongozwe na hali walizonazo siku hiyo. Ameamka asubuhi, nyumbani hakuna sukari, watoto hawezi kunywa chai, hamna nauli ya kwenda kanisani, siwezi kwenda kanisani, nimepata simu ya msiba, hili jambo gani tena limetokea wakati huu na shida kiasi hiki, limetokea hii. Maana yake linaanza kukudrive. Unapolipa nafasi tu, maana yake inakumalizia furaha yako ya siku nzima inakuwa imeisha. Unaishi kinyonge. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Maana yake ili mradi Mungu amekuamsha ukiwa salama, alijua yapo hayo, ila alikuamsha ukiwa na afya njema. Unajua Mungu anajua eh? Sio kwamba jambo ambalo limetokea Mungu hakujua litatokea, anajua, ila yeye alikuamsha. Kukuamsha haimaanishi kwamba hilo linaweza kuzuia kile ambacho Mungu anataka. Maana yake ni wewe, je, utafanya uamuzi gani? Utaamua kwenda na hilo, utaamua kwenda na Bwana.
Kwa hiyo lazima ndani ya moyo wako ujituni kwa namna hii. Hebu sema kwa jina la Yesu, naishi kwa kusudi na mpango kamili wa kimbingu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka, maana yake Mungu yuko tayari kutimiza jambo kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. A. Andika hapo A. Pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa nini nafasi Mungu ametupa? Na lengo lake kwenye hiyo nafasi anataka atimize kusudi, kutimiza mpango wake. Namba moja, pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. No matter nini kimetokea mbele yako wakati unaamka asubuhi, lakini wewe na uhakika bila yeye hauwezi kufanya jambo lolote. Sio akili zako, sio mawazo yako, sio uwezo wako, sio fedha yako, unamhitaji yeye. Hata kama ungeamka asubuhi na fedha, kuna watu wanaamka asubuhi wana fedha lakini wanachanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu fedha haiwezi kufedha. Lakini bila yeye mimi siwezi. Sio bila fedha, bila yeye mimi siwezi. Kwa sababu fedha isipowezeshwa na yeye haiwezi kuleta majibu yoyote. Ndio maana tunamhitaji Mungu zaidi ya vyote, kwa sababu Mungu ndio founder, ndio mwanzilishi, ndio mwanzo, ndio chanzo cha kila kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Yohana sura ya 15 mstari wa 5 anasema pasipo wewe, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Huyo ni Yesu. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa lazima ingie kwenye akili kwamba pasipo yeye mimi siwezi. Pasipo yeye mimi siwezi. Hata kula, ingawa chakula kipo, pasipo yeye siwezi kula. Kuna watu chakula kipo hawana appetite ya kula. Ila kipo chakula, ila hawana hamu. Ile appetite ya kula haipo. Kwa nini? Pasipo yeye hatuwezi. Na maana pia hata kwenye kula pia tunamhitaji yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu pasipo yeye hatuwezi kufanya jambo lolote, neno lolote, pasipo yeye. Hata kutembea, kuna watu wana miguu hawawezi kutembea, ila wana miguu. Usifikiri wasiotembea ni wale ambao ni viwete. Kuna ambao wana miguu lakini hawezi kutembea. Miguu inapasua, anayo, lakini hawezi kutembea, hawezi kutembea. Kuna watu wana nguo nzuri lakini hawezi kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Maanake pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Ukishamweka kwa namna hiyo, maanake hata vaa yako naambia Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa kuvaa leo. Maanake namna utakavyoonekana utaonekana mzuri tu. Wala usiwe na wasiwasi. Kwa nini? Pasipo yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. B, Mungu ndiye atusaidiaye. Mungu ndiye atusaidiaye. Hiyo weka kwenye akili yako. Mungu ndiye atusaidiaye. Mungu ndiye atusaidiaye. Zaburi ile sura ya 18 mstari wa 32. Mungu ndiye atusaidiaye. Mungu ndiye atusaidiaye. Mungu ndiye anisaidiaye, wala si kingine chochote. Mungu ndiye anayenisaidia tu. Akiniacha mara moja napotea, adui zangu wananimeza asubuhi kabisa kweupe. Lakini Mungu ndiye anayenisaidia. Na hiyo ndiyo jeuri ambayo Daudi alikuwa nayo, kwa sababu anajua Mungu ndiye anayemsaidia, sio umaarufu wake wa kupiga kizeze. Mungu ndiye anayemsaidia. Nani anakusaidia? Lazima awepo Mungu anayekusaidia. Zaburi 18:32 anasema, 32, Mungu ndiye anifungae mshipi wa nguvu. Hebu sema, Mungu ndiye anifungae mshipi wa nguvu. Hebu sema mshipi wa nguvu. Sasa mshipi wa nguvu maana yake zinaongelewa nguvu za Mungu, nguvu ya kutenda jambo. Hauwezi kuanza biashara bila Mungu kupa nguvu ya kufanya hiyo biashara. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu ile sura ya 8 mstari wa 18, anasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu za kupata nini? Za kupata nini? Anawapa nini nguvu? Sio elimu, nguvu. Unaweza kuwa una elimu ya biashara na bado usipate utajiri, lakini Mungu yeye anatoa nguvu. Mtu mwenye elimu na akapata nguvu ya Mungu anakuwa beta zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndiye, Daudi anasema Anasema Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Anaifanya kamilifu njia yangu. Ananifunga mshipi wa nguvu. Hebu sema nifunge mshipi wa nguvu. Kwa hiyo kumbe baada ya kujifunza lazima tufunge mshipi wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana wakati tunamalizia, tutakapokuwa tunamalizia ile Jumamosi ya mwisho ambayo tunaingia tarehe 30, tutakuwa na ibada maalum hapa kubwa sana, ambayo hasa yale yote ambayo tumejifunza, maanake Mungu akufunge mshipi wa nguvu. Maanake uko tayari kwa ajili ya vita. Maanake uko tayari kwa ajili ya kwenda. Maanake uko tayari kwa ajili ya kufanikiwa. Maanake uko tayari kwa ajili ya kuanza kitu na hakifi wala hakiishi njiani. Bwana Yesu asifiwe. Maanake lazima tukutane hapa tumuombe Mungu kwamba Mungu, tayari kujifunza, nimejifunza, nimejua hiki na kile, naomba unifunge mshipi wa nguvu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mshipi wa nguvu maanake nguvu za Mungu ziwe juu yako ili zikusaidie kufanya hayo. Zaburi ile sura ya 54 mstari wa 4. Zaburi sura ya 54 mstari wa 4. Anasema, tazama Mungu ndiye anisaidiaye, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Anasema Bwana ndiye anisaidiaye. Hebu sema Bwana ndiye anisaidiaye. Sema Bwana ndiye anisaidiaye. Sema Bwana ndiye anisaidiaye. Akikuuliza itakuwaje, mwambie Bwana ndiye anisaidiaye. Utapata wapi mtaji? Mwambie Bwana ndiye anisaidiaye. Utapata wapi connection? Mwambie Bwana ndiye anisaidiaye. Utapata wapi wateja? Mwambie Bwana ndiye anisaidiaye. Utapata mahali gani pa kuanzia? Mwambie Bwana ndiye anisaidiaye. Yeye akikusaidia mahala pa kuanzia unapapata, kwa sababu yupo anayekusaidia. Hebu sema ninaye Bwana anayenisaidia kwa jina la Yesu. Maanake ukiwa naye huyu usiwe na wasiwasi. Ukiwa naye usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi na pa kuanzia utaanzia wapi? Usiwe na wasiwasi utaanza na nani? Usiwe na wasiwasi wangapi watakufuata? Usiwe na wasiwasi itakuwaje, kwa sababu ndiye Bwana anayenisaidia. Hilo tu ndio nalolijua mimi. Mengine hayo sitaki kujua. Ninachojua yupo Bwana, yupo tayari kunisaidia. Yuko Bwana amenifunga mshipi wa nguvu kiunoni mwangu, na lazima nishinde kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Vizuri sana. Hebu tumwangalie Suleiman. Suleiman baada ya kutawazwa na kukalia kiti au nafasi, anamfuata Mungu amsaidie. Yaani kutawazwa, kupakwa mafuta na kukaa kwenye kiti cha ufalme hakujamfanya Suleiman aone amemaliza. Hakujamfanya aone hivyo. Alienda, alimtafuta Mungu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Alimtafuta Mungu amsaidie. Kwenye kila jambo mtafute Mungu akusaidie. Hata kama linaonekana jepesi na rahisi, mtafute Mungu akusaidie. Haijawahi kuwa nyepesi wala haijawahi kuwa rahisi. Unaweza kuwa unaona rahisi leo, lakini ukutana kikwazo, alafu hujamwambia, alafu baadaye ukija akamwambia hata itakuwa umwambie mara ya kwanza, hata kama unaona kabisa kwamba kila kitu kiko tayari, ila mwambie akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 15. Lakini wakati tunasoma nitakuwa natoa maelezo. Sulemani baada ya kutawazwa na kukalia kiti au nafasi, akamtafuta Bwana. Baada ya hapo akaanza kumtafuta Bwana. Ishapata nafasi, ishapata favor, anamtafuta Bwana kwa sababu kuna mambo ambayo alitaka kuzungumza na Mungu ana kwa ana. Ingawa alizungumza na baba yake na akampa usia wote, lakini kuna mambo specifically Alikuwa anahitaji kuzungumza na Mungu, kuzungumza na Bwana moja kwa moja. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, nianze mstari wa kwanza. Huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi. Hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta kuzunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakitoa dhabihu katika mahala pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna vipindi viwili, kuna sentensi hapo kuna sentensi zimepishana. Mstari wa kwanza tunaona amekwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana, lakini mstari wa pili tunaona ni tukio linaloelezewa ambalo hawakuwepo na mahali ambapo walikuwa wanamtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo hiyo ni sentensi mbili tofauti. Maana kuna ambayo itakiwa ianze yenyewe ikasubirishwa ikaanza ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Katika kusoma Biblia ni vizuri kuweza kujua na kila kitu kina maana kwa nini ameweka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa pili anasema ila watu walikuwa wakitoa dhabihu katika mahala pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Ina maana hapakuwepo. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi baba yake, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahala pa juu. Alikuwa na desturi, alikuwa na utamaduni. Kwanza cha kwanza tunamuona Sulemani alikuwa anampenda Bwana. Hebu sema anampenda Bwana. Jambo la kwanza kabla ya mengine yote, usifanye makosa, mpende Bwana kwanza. Tujifunza hayo katikati kule, tujifunza kwa habari ya jambo hilo, sitarudia. Lakini tunaona alimpenda nani? Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa 21, anasema yeye aliye na amri zangu huyo ndiye anipendaye, naye atapendwa na Baba, nami nitampenda, nami nitajidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe jambo la kwanza litakalomfanya Mungu ajifunue kwako ni upendo, kwa sababu upendo ndio unaojenga au ni foundation unaopelekea vitu vingine vyote vizuri vitokee kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo si tu kusema napenda. Kupenda, jambo la kwanza ambalo linaonyesha mtu anapenda, lazima atoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sulemani mahusiano yake kumtafuta wake Mungu, kwa sababu alikuwa anampenda Mungu, Biblia inasema alitoa sadaka, na kupitia mahusiano hayo ya kumwabudu Mungu kwa njia ya kutoa, Mungu akamsaidia katika lile ambalo alikuwa anahitaji Mungu amsaidie. Ule mstari wa 3, Sulemani naye akampenda Bwana, akaenda katika amri za Bwana. Kwa tunaona jambo la kwanza, Sulemani alimpenda Bwana. Unaweza kuandika hiyo kama unaweza kuandika. So, Sulemani alimpenda Bwana. Maana yake cha kwanza kabisa unapoenda mbele za Mungu lazima umpende Bwana. Ili Mungu uwe na connection naye lazima umpende. Kama humpendi, sahau kwenda, kwa sababu anasema hivi, yeye anipendaye atazishika amri zangu, na yeye atapendwa na Baba yangu. Kwa hiyo kumbe hupendwi kama wewe mwenyewe hupendi. Mimi hata hawanipendi, wewe unawapenda? Kwa sababu huwezi kutendewa au kutamani utendewe kitu ambacho wewe hujawahi kuwatendea wengine. Chochote apandacho mtu ndicho anachovuna. Mstari ule wa 4. Basi okay, mstari wa 3 kuna jambo la pili hapo, amri. Alikwenda katika amri za baba yake. Alikwenda katika amri za baba yake. Hebu sema amri za baba yake. Amri za baba yake maana yake alipita katika mapito aliyopita baba yake. Maana yake kulikuwa kuna kitu kinachomuongoza, dira. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kinamuongoza kwamba baba yangu alienda hivi naye akaenda hivi, kwa kuwa Daudi alikuwa anamcha Mungu.
Kwa hiyo akaenda katika amri za baba yake, maana yake yale ambayo baba yake alikuwa anamwambia. Ule mstari wa 4, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu. Tunaona kuna kumpenda Bwana, kuna kuzishika amri. Palipofika kwenda Gibeoni kwenda kumtolea Bwana, kwenda kumtolea Bwana sadaka ilikuwa kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu tayari ndani yake hicho kitu kipo. Maana yake hafanyi kwa sababu amelazimishwa na mtu, hafanyi kwa sababu ametishwa, ni desturi, ni sehemu ya maisha yake. Tumeona mstari wa 3 alikuwa na kawaida ya kwenda kutoa uvumba hapo mahali. Kwa hiyo tunaona anakwenda Gibeoni kumtolea Mungu dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahala pa juu palipo pakuu. Kwa hiyo jambo la tatu alitoa kwa anayempenda, kwa anayempenda. Alimtolea anayempenda, alimtolea nguvu zake, alimtolea moyo wake, alimtolea fedha yake, alimtolea kila alichonacho. Kwa tunaona alimtolea. Lakini pia cha pili, cha nne tunaona alitoa mahala pa juu sana. Kwa maana nyingine Sulemani hakutoa tu kwa sababu yanatoa. Sasa hapo naomba unisikize kwa makini sana, kwa wale ambao unajisikia kutoa au tayari tumeshajifunza kwa habari ya kuwa mguso kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani kuna jambo alikuwa analitafuta kutoka kwa Bwana. Jambo ambalo alikuwa analitafuta Sulemani, alikuwa cha kwanza hakuwa anajua, hajui namna ya kuingia na namna ya kutoka. Yaani maana yake ile miko ya kiutawala ya kiufalme alikuwa hajui. Kwa hiyo hajui aingie na mguu gani au aingie kwa namna gani na atokeje. Alikuwa hajui hivyo, kwamba huu tayari ni ufalme ambao baba yangu ndio alikuwa anatawala. Maana yake natakiwa kutoka kwenye ule mtazamo wa baba yangu, namna alivyokuwa anaendesha, ili niingie kwenye mtazamo mwingine wa kwangu ambao huu utanifeva na utanisaidia kutimiza makusudi yangu. Sikiliza, unapopewa nafasi ya kufanya na ukawa wewe huna njia, huna namna ya kwako ya kufanya, utafeli. Daudi kuna namna alikuwa anawalea utaona kina Yoabu huko mle ndani, alikuwa anawalea, anawabeba, na hata anaondoka akamwambia be careful na huyu mtu. Kwa nini usingemuondoa baba? Mimi sikuweza kumuondoa, ila wewe mtendee kwa akili. Kwa hiyo uwe na uhakika hawezi kuoperate kama alivyokuwa ana operate nani? Daudi. Maana yake kuna namna ambavyo lazima ajue naingiaje, natokaje kwenye huu mfumo wa baba yangu, ili watu wote wahisi wapate radha tofauti na ile ya baba yangu. Kama kuna jambo gumu ni kuachiwa kijiti, kwa sababu watu wote wana akili za yule, wanajua yule, wanajua wewe unapoingia pale kosa dogo tu wanajua aha, jamaa mzee amepwaya. Kwa hiyo ni ngumu kwenda, hautaenda na hautajisikia favor, hautajisikia vizuri. Ndiyo maana sasa unaona kwenye akili yake anatafuta ajue namna ya kutoka kwenye mfumo huu wa Daudi, alafu aingie kwenye mfumo mpya, kwa sababu huu ni muhula mpya, haya ni majira mapya. Mungu anapotaka kufungua ukurasa mpya, maana yake lazima utoke kwenye ukurasa wa kale uingie kwenye ukurasa mpya, na hauwezi kutoka kama hujui namna ya kutoka kwenye huo ukurasa, na kama hujui namna ya kuingia kwenye huo ukurasa. Ndicho ambacho Suleiman alikuwa anatamani kukijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine Suleiman ambacho tunakiona pale, utaona Suleiman yeye alikuwa hajui namna ya kuhukumu vizuri. Hajui namna ya kuhukumu. Hajui namna ya kuhukumu. Hakuwa anajua namna ya kuhukumu. Lakini cha tatu, alikuwa hajui kupambanua mema na mabaya. Kwamba okay, huyu amekuja Ndio maana utaona hiyo sura ya 4 analetewa wamama wawili. Lakini hao wamama wawili kesi yao ni kwamba wakiwa wenyewe wametendeana vitu ambavyo sivyo. Walikuwa na watoto, mmoja akalalia wakati akamuua, akamchukua yule aliyemuua akamlaza kwa yule mama mwingine ambaye mtoto wake yuko hai, akamchukua mtoto aliye hai akalala naye. Asubuhi alipoamka anashangaa huyu mama ambaye ametoa mtoto aliyekufa, anashangaa mwanae amekufa, hajui na mwanangu hajawahi kuumwa, hajawahi kuwa na malaria, hajawahi kuwa na shida yoyote, imekuwaje mpaka amekufa? Baadaye akamwangalia akamchukua, akasema hapana, huyu sio wangu. Akamwangalia akasema, mbona umenibadilishia mwanangu? Huyu aliyekufa umemweka kwangu, alafu huyu aliye hai umemchukua, imekuwaje? Biblia inasema hiyo kesi ikaenda kwa mfalme. Hapo unahitaji kupambanua kujua mwenye mtoto ni upi aliye hai na mwenye mtoto aliyekufa ni upi. Ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana ambalo sasa unaona before, kabla mambo hayo hayajatokea, ni vitu ambavyo sensitive sana ambavyo lazima uvijue kwenye maisha yako. Kama Mungu amekuwa kwa ajili ya watu wengine. Kuna mtu anakuja analia, amenionea kabisa, analia eti kwa sababu analia kwa uchungu, wewe unaona ameonewa. Hapana, kuna mtu anaweza kulia kwa uchungu, lakini yeye ndiyo mkorofi. Inakuhitaji nini? Hekima ya Mungu kuweza kujua haya. Kwa hiyo anamwambia hayo ndiyo mambo matatu ambayo Sulemani alikuwa anahitaji kwa Mungu. Kwa cha kwanza alitengeneza uhusiano mzuri na Mungu, na yule Mungu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Utaona ukiendelea kusoma pale, baada ya kuwa ametoa hiyo sadaka, mstari wa 5, na huko Gibeoni ya Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto. Unaona, Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto. Kwanza ukumbuke kwamba Sulemani alikuwa na mahali pake pa juu. Ndiyo maana lazima uwe na mahali pako specifically ambapo ni mahala pa juu. Unaweza kuwa unawasaidia watu, unaenda kusaidia wajane, yatima, hapo sio mahala pa juu. Lazima uwe na mahala pako pa juu ulipoweka agano na Mungu, lazima uwe na hapo. Na hapo sasa maana yake lazima uwe na madhabahu. Kwa mtu ambaye hana madhabahu analukaluka, leo yuko kaskazini, kesho mashariki, kesho kusini. Usiwaze kama kuna jambo lako la msingi ungetaka Mungu akusaidie, kwa sababu Mungu wa Betheli atakutokea kwa sababu mmeweka makubaliano, mna mapatano na yeye. Wewe una mapatano na Mungu wapi? Yupi? Wapi? Lazima pawepo. Yakobo anakutana Mungu wakati anakwenda kwa mjomba wake. Biblia inasema yule Mungu anapomtokea anavuta ile nguzo, anamimina mafuta, anapaita pale mahala Betheli na anaweka nadhiri kwa Bwana. Utaona maandiko yanasema alipoenda kule akatendewa mambo ya hiana, mambo yasiyofaa, Mungu wa Betheli akamtokea. Manake ana agano naye. Kwa hiyo Mungu ambaye una agano naye ndiye anayekusaidia, si tu bora Mungu. Lazima pawepo mahala pakuu kuliko pengine pote. Inawezekana unasaidia vituo vya watoto yatima, it is correct, ni vizuri kabisa. Unawasaidia wajane, ni vizuri kabisa. Unasaidia wahitaji, ni vizuri kabisa, lakini lazima uwe na madhabahu, mahala pa juu kuliko hapo ambapo unasema hapa ndiyo final say, hapa ndiyo sauti yenye mamlaka, hapa ndipo ambapo Mungu atanipa mustakabali wa maisha yangu, hapa ndipo Mungu atafungua ukurasa wangu mpya. Lazima upatafute. Oh, kama huna leo patafute kwa jina la Yesu. Lazima upatafute. Kama unapopatafuta, alafu jenga mahusiano. Anza kujenga mahusiano mahali hapo. Na mahusiano ya kwanza ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona Sulemani ule mstari wa 3 alikuwa anakwea huko, hapo mahala ambapo alikuwa anakwenda, manake ndio mahala pakuu, manake ndipo alipokuwa anakwenda kufukiza uvumba. Ina maana ilikuwa ni sehemu la ibada, manake ana mahusiano Mungu mahali hapo. Ndio maana hata alipokuwa na issue ya kiufalme sasa, akaamua kuchukua sadaka za kondoo 1,000, ng'ombe 1,000, akawatoa sadaka ya kuteketezwa. Alipotoa, mwamba akatokea usiku.
Akamwambia omba lolote utakalo nitakupa. Akaanza kuomba, nipe moyo wa akili. Kwa nini? Alikuwa na vitu vitatu ambavyo alikuwa anahitaji Mungu akusaidie. Kabla hujaenda lazima ujue unaweza kufeli kama huna vitu vitakavyokusaidia kweli. Kuna pesa inaweza ikaletwa kwenye mikono yako, ila hiyo pesa imeletwa iharibu maisha yako, iharibu huduma. Ziko pesa, usipokee tu pesa. Tumeongea mambo ya pesa, usiwaze kwamba eti tumeongea eti tupo tupo tu. Lazima tujue aina ya pesa inayokuja kwetu, kwa sababu ziko pesa zinaweza kuja kwako, ila zimekuja kukuzika wewe bila kujua. Angalia kwenye Biblia, wakati Naamani anaponywa ukoma alikuja na pesa. Unamuona mtumishi wa Mungu Elisha anayekata ile pesa. Usiwaze kama eti anazo nyingi, hana. Ila ndani yake alipoiangalia pesa ile akasema, hii sio. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Hapo ndipo palipofanya watu wakatae fedha. Hiyo ndiyo formula. Kwa nini leo hii walokole wanakataa fedha? Kwa sababu ya maajabu. Tafuta akili za moyoni ambazo hizi akili zitakujulisha jema na baya. Ndicho ambacho Suleiman alikitafuta, kwa sababu anakuwa anajua anaweza kuletewa fedha. Kwa hiyo anajua hii fedha ni nzuri napokea, hii sio nzuri sipokee. Alikuwa anajua hivyo. Ni vitu tunapoenda kwenye hii sasa, hii thimu ya kwenda kufanikiwa ni mambo ya muhimu sana ndani yako. Uanze kuyatafuta, usiende tu kukimbia tu kule mbele, utabamizwa. Hivi vitu ndio rahisi sana kama ukivielewa. Suleiman alipokaa kwenye kiti cha ufalme aliona anahitaji vitu vitatu. Sasa sio lazima vya Suleiman wewe uvihitaji, na wewe kuna vya kwako ambao unavihitaji. Lazima uvijue. Nahitaji nini kulingana ulimwengu wa leo, kulingana aina ya watu walioko leo, kulingana mazingira nilionayo leo, kulingana na nafasi Mungu alionipa leo. Amenipa hii nafasi. Mungu, ninaomba unifanyie na kuna nipe moyo wa akili, nipe hekima. Kuna vitu natamani kuvijua hapa. Hiyo itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamuona Suleiman aliomba apewe hekima. Kuna jambo la kumuomba Mungu ndani ya moyo wako binafsi. Nimekuonyesha haya ili kwamba uanze kuona kwa upana. Najaribu kupanua uwezo wako wa kuelewa. Na ndiyo maana kama huelewi, nenda hicho kichwa kakiweke mahali, alafu mwambie Mungu, naomba hii kichwa ukibadilishe. Kama huelewi. Kwa sababu kama huelewi vitu vya namna hiyo itakuwa ni hasara kwako. Ni hasara kwako. Na Mungu hana mpango wa namna hiyo. Mungu anatufundisha tupate faida. Kama uelewi, nenda kaweke hicho kichwa mahali, mwambie Mungu, hiki kichwa nimeamua kukupa wewe, nibadilishie mfumo wote ulioko na kuelewa. Kuna vitu sivielewi, vinagonga ndani yangu hata sivielewi, lakini wewe unakusudia mimi nifanikiwe. Nafanikiwaje? Mungu ataanza kuingilia kati, ataanza kutengeneza moja baada ya jingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Ombi ambalo nataka ukaombe, Mungu akupe akili. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua majira na nyakati na yale ambayo Israeli wanapaswa wayafanye. Walikuwa na akili. Hicho kilikuwa ni kitengo. Kama ni kitengo, maana yake ni idara. Tulijifunza jana kwa habari ya mamlaka za giza. Nikwambia mamlaka za giza maana yake ni idara, ni mamlaka kama vile unavyoona mamlaka ya TRA ambao wanadili na kitu kimoja specifically. Wanaweza kudili na malezi ya watoto, wanaweza kudili na mahospitali kuleta magonjwa na vifo.
Wanaweza kudili na ndoa tu, kuharibu ndoa, hawashughuliki na kitu kingine kabisa. Wanaweza kudili na huduma, wakaharibu huduma za watu, hawadili na kitu kingine. Maana yake wamebwebwea, wana uzoefu katika hilo eneo. Ndiyo maana hata kwenye Biblia utaona Daudi alikuwa na hizo mamlaka. Kuna watu walikuwa wanaitwa wenye akili. Watu wenye akili ni idara katika ufalme wa Daudi. Idara hiyo, kuna watu wenye uwezo wa vita walikuwepo kwenye utawala wa Daudi. Maana yake ni kuonyesha kwamba kumbe kuna department katika kwenye kuendesha jambo. Akili ni moja ya department itakayokusaidia kuchakata vitu kwenye maisha yako na vikaenda vizuri na ukafanikiwa. Kwa hiyo nataka tumuombe Mungu akili. Muombe Mungu akupe akili. Muombe Mungu akupe akili. Muombe Mungu akupe moyo wa akili. Muombe Mungu akupe moyo wa ufahamu. Muombe Mungu atie nuru moyo wako, ile akili iliyofifishwa itiwe nuru. Kuna mipango, kuna vitu ambavyo tayari Mungu ashaviachia, ile akili imekamatwa, ila tu akili yako imekamatwa ili usivione, visiwe na manufaa kwenye maisha yako kabisa, ila unavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuombe. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimesikia haya ambayo umesema na moyo wangu,
nimesikia haya ambayo umesema na moyo wangu,
nimeitika,
nimeitika,
niko tayari.
niko tayari.
Ninaomba unisamehe
Ninaomba unisamehe
yote niliyoyakosea
yote niliyoyakosea katika kuamua,
katika kuamua, hata katika kuyatenda, katika jina la Yesu nihurumie.
hata katika kuyatenda, katika jina la Yesu nihurumie.
Ninaomba mkono wako ushughulike na mimi leo kwenye eneo la akili.
Ninaomba mkono wako ushughulike na mimi leo kwenye eneo la akili,
Nifunge mshipi wa nguvu
nifunge mshipi wa nguvu katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu, maana wewe ndiye Bwana unisaidiaye, sina mwingine wa kunisaidia.
maana wewe ndio Bwana unisaidia, sina mwingine wa kumsaidia.
Suleiman aligundua hayo kwamba hayupo mwingine wa kumsaidia ila ni wewe Bwana.
Suleiman aligundua kwamba hayupo mwingine wa kumsaidia ila ni wewe Bwana.
Akaweka mahusiano mazuri na wewe kwa kukupenda, kushika mausia yako, kushika amri zako, kushika sheria zako na kutembea katika amri ya baba yake.
Akaweka mahusiano mazuri na wewe kwa kukupenda, kushika mausia yako, kushika amri zako, kushika sheria zako na kutembea katika amri ya baba yako,
Na pia alikutolea kama sehemu ya ibada, na wewe ulimsaidia.
na pia alikutolea kama sehemu ya ibada, na wewe ulimsaidia.
Ninaomba Bwana, siku 30 hizi nimekutolea wewe mwili wangu kama dhabihu ya kufaa yenye kupendeza kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Bwana, siku 30 nimekutolea wewe mwili wangu kama dhabihu ya kufaa yenye kupendeza kwa damu ya Yesu.
Ninaomba siku ya leo nipe akili kwa damu ya Yesu, nipe akili kwa damu ya Yesu, akili za kujua majira na nyakati na nini cha kufanya kwenye hayo majira na kwenye hizo nyakati, katika jina la Yesu.
Ninaomba siku ya leo nipe akili kwa damu ya Yesu, nipe akili kwa damu ya Yesu, akili za kujua majira na nyakati na nini cha kufanya kwenye hayo majira na kwenye hizo nyakati, katika jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unisaidie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Maana pasipo wewe mimi siwezi kufanya neno lolote, maana wewe ndiye unisaidiaye.
Maana pasipo wewe mimi siwezi kufanya neno lolote, maana wewe ndio unisaidiaye.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu nisaidie kwa damu ya Yesu.
Yesu nisaidie kwa damu ya Yesu.
Yesu nisaidie kwa jina la Yesu.
Yesu nisaidie kwa jina la Yesu nisaidie, maana umelituma neno lako na una makusudi kwa kulituma neno lako linitoe kwenye maangamizi, liniweke mahala salama katika jina la Yesu.
Yesu nisaidie, maana umelituma neno lako na una makusudi kwa kulituma neno lako linitoe kwenye maangamizi, liniweke mahala salama katika jina la Yesu. Nihamishwe leo, ufahamu wangu usiokuwa unaelewa uanze kuelewa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nihamishwe leo, ufahamu wangu usiokuwa uanze kuelewa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nena mbele za Mungu sasa. Rika hatara Makapa ya mandoro mushataraba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako tuko mbele zako tena Bwana jioni ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya siku ya 20 hii Bwana, ambayo umetusaidia tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya 20. Hakika Bwana haitakuwa bure. Hakika Bwana kujitoa kwetu hakutakuwa bure. Hakika Bwana kazi yetu haitakuwa bure, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tazama Bwana siku ya leo Bwana, tumeangalia haya, tumeona kwa habari ya mpanzi alipanda mbegu ya kwanza kwenye njia, akapanda ya pili kwenye mwamba, hakukata tamaa, akaendelea kupanda ya tatu kwenye miiba, hakukata tamaa, akapanda na ya nne kwenye udongo mzuri. Oh, ile ikazaa 30, hakukata tamaa, ikazaa, akapanda tena ikazaa 60, hakukata tamaa, ikazaa tena 100. Ninakusihi Bwana, yamkini katika kufika hapa kuna mengi ambayo tumekosea, kuna mengi ambayo hatukuweza, yamkini tumekata tamaa. Hata hapa tupo sababu ya kutimiza wajibu wa usheria, lakini ndani yetu hatuna raha, ndani yetu hatuna imani, ndani yetu tunajua kabisa haitawezekana. Ninaomba Bwana rehema na msamaha katika jina la Yesu Kristo, kwa kukuwazia vibaya, kwa kuwaza kwa upumbavu, kwa kuwaza kwa namna hii, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu tupendaye, wewe ni Mungu unayetuhurumia, wewe ni Mungu wa msaada, unayetupa msaada katika jina la Yesu Kristo. Maana upende hata mtu mmoja apotee, upende hata mtu mmoja aibike, haupende hata mtu mmoja ateseke, maana unatuwazia mawazo mazuri kutupa amani siku zetu za mwisho katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Hitaji letu Bwana tunalileta mbele zako, tupe Mungu akili katika jina la Yesu. Imeandikwa na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua majira na nyakati na iwapasalo Israeli kulitenda. Bwana tunahitaji hiyo akili katika jina la Yesu. Nahitaji hiyo akili Bwana katika jina la Yesu. Bwana nahitaji hiyo akili katika jina la Yesu Kristo, akili ya kujua nini cha kufanya, nini si cha kufanya, kama vile Suleiman alivyokuwa ameomba. Alijua hajui namna ya kuingia, hajui namna ya kutoka. Yamkini Bwana hata sisi hatujui namna ya kutoka sasa kwenye hali ile ngumu na kwenda kwenye hali ya utele. Tumejifunza ndiyo sawa Bwana, lakini hatujui namna ya kutoka, kudivert kutoka pale tulipo twende mahala pengine. Yamkini hatujui Bwana, ndio maana tumeachwa, ndio maana tuko mahala ambapo sipo, katika jina la Yesu, maana hatujui Bwana. Irakapayataramandorobo, ni maombi yangu Bwana, rekahataramandorubo shababa, tupe moyo wa akili, tupe moyo wa adili, tupe akili e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, akili ya kujua majira haya ni majira ya namna gani. Kwa nini unasema hivi Mungu na sisi? Kwa nini Mungu anasema neno hili moja tu kwetu? Tujue majira haya na tuyatendee kazi katika jina la Yesu. Tujue wakati ni wakati wa namna gani. Tupe akili Bwana, funulia akili zetu, tufunulie akili zetu, tufunulie akili zetu, tufunulie akili zetu katika jina la Yesu. Akawafunulia akili zao ili wayajue maandiko. Tufunulie akili zetu e Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo rekapayeteria mandorobo irakamandiria mandorobo shapababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo irakapayataramandorobo irakapayataramandaraba irokoposheteria mandarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo tufunulie akili zetu katika jina la Yesu. Tupe akili Bwana, funua akili zangu, funua akili zangu katika jina la Yesu Kristo, nipe akili Bwana. Irakapayataramandorobo, imeandikwa rokoposhataraba kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 9 na ule mstari wa 21. Oh, malaika Bwana akamtokea kama alivyomtokea hapo kwanza, akamwambia Danieli, nimekuja nikupe akili ili upate kufahamu. Leo Bwana tupe akili, nipe akili Bwana, nipate kufahamu, nipe akili Bwana. Imeandikwa mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa akili tupate kumjua yale ya kweli. Tupe akili Bwana. Rekapayeteria mandorobo irokoposheteria mandarababa. Ni maombi yangu Bwana, usituache hivi hivi. Ni maombi yangu Bwana, usituache pale pale. Ni maombi yangu Bwana, usituache vile vile. Ni kweli tumekuwa wagumu kwenye kuelewa, ni kweli Bwana tumekuwa wakaidi, lakini wewe Mungu waweza kutusaidia, waweza kutusaidia, waweza kutusaidia. Ndio maana tumeamua kujidhiri mbele zako, tusaidie Bwana. Ni maombi yangu Bwana, uwasaidie watu wako, uwasaidie watu wako, uwasaidie Watu wako hawajui inawezekana Bwana, kwa sababu ya kutokujua kwao. Mungu, naomba usiwahesabie mkosa katika kujua kwao. Naomba rehema kwa ajili yao, kwa damu ya mwanakondoo. Irakapayatara Bwana, tazama, usipowasaidia, yes, haitakuwa wale watu ambao walikuwa wanajua Mungu wetu ana nguvu ya kusaidia. Kama usipowasaidia Bwana, tazama, watasema Mungu wao ameshindwa kuwasaidia, Mungu wao ameshindwa kuwatetea. Baba, naomba kwa ajili yao katika jina la Yesu. Hata yule ambaye Bwana akili yake imefunga kabisa, hawezi kuelewa kabisa, amekata tamaa kabisa, ni maombi yangu Bwana siku ya leo katika jina la Yesu, msaidie Bwana, msaidie, msaidie, msaidie katika jina la Yesu. Mshike kwa mkono wa haki yako, kwa damu ya mwanakondoo. Bwana, usiangalie kukosa kwake, usiangalie Bwana, usiangalie Bwana hayo. Kama ukihesabu maovu, nani angesimama? Nani angesimama? Bwana, najua uhesabu maovu. Naomba rehema zako, naomba huruma zako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo waweze kwenda sasa. Imetosha walivyokaa kwenye ule mlima, imetosha walivyokaa kwenye yale matumaini yaliyo hewa, katika jina la Yesu. Ni maombi yangu Bwana, weka nguvu ndani yetu. Oh, mfunge Bwana, mfunge mshipi wa nguvu katika jina la Yesu, mfunge mshipi wa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio unaifundisha mikono yetu vita, unaifundisha mikono yetu kupinda upindo wa shaba katika jina la Yesu Kristo. Nami ni maombi yangu Bwana katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo tusaidie, siku ya leo tusaidie, tusaidie na leo tena, tusaidie na leo tena, kama ulivyosaidia juzi na jana, tusaidie na leo tena, kama ulivyowasaidia watumishi wako, tusaidie na leo tena katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja kwako e Bwana, tukitumaini kwako kuna msaada, tukitumaini kwako iko njia. Oh, iko njia, iko njia kwako Bwana. Rekahataramandorobo eriamanderia makapa yetete irakapa yetaramandorobo ikamanderia makapa yeteria baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo tuinue Bwana tena, tuinue Bwana tena, tuinue Bwana tena, tuinue Bwana tena, tushike kwa mkono wa haki yako, tuinue mavumbini e Bwana, tuinue mavumbini e Bwana, tuinue mavumbini e Bwana, tutoe jaani, tuketishe na wafalme, tuketishe mahala penye meza za juu katika jina la Yesu. Inua kiwango cha ufahamu, inua kiwango cha akili zetu, inua kiwango cha imani yetu katika jina la Yesu. Tusaidie kutokuamini kwetu, tusaidie Bwana. Rekapayataramandorobo eriamanderia makapayata erakapayatarababa irokoposhataramandorubo. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ndiye mfalme wetu. Oh, Daudi aliendewa na watu wenye dhiki na watu wenye madeni na watu wenye uchungu. Oh, akamfanya kuwa jemedari wao. Oh, akawafundisha, akawaombea, akawakanseli wale wale wakawa watu mashujaa. Tumekujia kwako, tumekuja kwa mchungaji mwema, mchungaji mwema. Daudi alisema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kumbe maisha yake Daudi yalibadilishwa na wewe, alipokufanya kuwa mchungaji wake, alipokufanya kuwa master wake, alipokufanya kuwa bwana wake. Nasi Bwana tumekubali, tumekubali wewe Bwana, tumekubali wewe mchungaji. Oh, mchungaji mwema. Rikapa yatarababa erakapa yeteria mandaraba rokoposheteria mandarababa, katika jina la Yesu. Jehova Roi rema hetaramandorobo rikapa yatarababa Jehova Sabaothi irakamandorobo shapa Jehova Erikibo rekapa yataramandorobo Jehova Nisi Jehova Shama remanomo sheteria mandaraba, niko ambaye niko rekapa yataraba. Uwe akili kwetu, uwe maarifa kwetu, uwe ujuzi kwetu, uwe skills kwetu, uwe bidii kwetu, uwe nguvu kwetu. Irakapa yandaramandorobo, uwe niko ambaye niko, uwe vile ambavyo Bwana tunakutamani uwe kwetu katika jina la Yesu. Uwe mafanikio, uwe mahala pa juu, uwe ushindi kwetu, uwe neema kwetu, uwe nguvu kwetu, uwe nuru kwetu wakati wa giza katika jina la Yesu Kristo. Rekamandorobo shapa eria manderia makapa yetete irakapa yandarababa. Hatuna namna ya kuzungumza, hatuna namna ya kusema, hatuna mengi ya kusema mbele zako e Bwana. Unajua Bwana tuyatakayo kwako, unajua Bwana tuyatakayo kwako, unajua Bwana namna ya kutusaidia. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Rekapa yataramandorobo irakamandaramandorobo rekahataramandorobo shabamama nikamandara makamandorobo rekapayeteria mandarababa. Wasaidie watu wako Bwana, wasaidie watu wako Bwana, kazi ya mikono yako irokoposha baba, angalia kazi ya msalaba rokoposheteria mandaraba, angalia kazi ya msalaba oh rikapayatarababa. Wasaidie Bwana, tusaidie Bwana, ukiangalia kazi ya msalaba, tusaidie Bwana, ukiangalia kazi ya msalaba, ukiangalia msalaba oh rikapayeteria baba, tusaidie Bwana, usiangalie haki, maana hatuna haki ndani yetu. Usiangalie juhudi, maana hatuna juhudi ndani yetu. Usiangalie hayo Bwana, ndani yetu hayamo. Oh, tumejaa Bwana ufedhuri, tumejaa Bwana husuda, tumejaa Bwana hofu na uovu ndani yetu. Tusaidie Bwana, kwa sababu uko tayari kutusaidia katika jina la Yesu. Kazi ya msalaba ikasimame, kazi ya msalaba Baba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Erikapayeteria mandaraba, kazi ya msalaba ikasimame, ikaonekane kazi ya msalaba katika haya tunayoomba, tunayataka kwako e Bwana, ikaonekane kazi ya msalaba pale Kalvari ulifanyika dhabihu, ulifanyika sadaka Yesu. Oh, rikapayataraba, kwa damu yako ulimnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme. Ona kutufanya Bwana tusio wafalme wala si tu makuhani, ona kutufanya tuliofanikiwa. Damu yako itufanye kuwa tumefanikiwa, itufanye kuwa matajiri, itufanye kuwa wale uliokusudia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Rekamandorobosheteria mandara baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapayeteria mandara baba, oyarakapayatara baba, oyarakapayandara mandorobosha baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rekahandara mandorobosha baba, asante Bwana.